Ya, maana kuna kauli nilipewa na wadhamini wakasema kuwa adui, yani rafiki wa adui yako ni adui yako.
Kwa maana gani?
Wakawa anasema kwa gisi ushirikiano upo wa Pelva na yule jamaa hawezi, ikawa labda hata nikimpa kazi hatuifanya kwa ubora.
Uko vyuma, uko fresh.
Naam. Ah, niko fresh.
Kuna ile kuna kitu ambacho mimi nimeona niamue kwanza nikiseme hapa, kwa sababu hapa tunafanya promotion ya kazi, na hiyo kazi pia kuna director ambaye anajulikana kama Pelva alitakiwa kushoot hiyo kazi, alafu akaja kutokea director mwingine. Hiyo ilikuwa vipi?
Ya, maana kuna kauli nilipewa na wadhamini wakasema kuwa adui, yani rafiki wa adui yako ni adui yako.
Kwa maana gani?
Wakawa anasema kwa gisi ushirikiano upo wa Pelva na yule jamaa hawezi, ikawa labda hata nikimpa kazi hatuifanya kwa ubora.
Huoni kama hayo maneno yawezekana alitoka kwa director Spy ndo yakapanda kule, kisha akakupigia simu akakwambia?
Sidhani maana Spy mwenyewe hayupo humu.
Na nakupa nafasi ya kuweza kuiongelea hiyo ngoma yako.
Ya, hii ngoma yangu ni ngoma kali kwanza, hata wao wenyewe wanaisikia na wanaikubali. Afu isitoshe jana niliweka status coming soon.
Yes.
Kama unavyoona video ni kali sana. Yaani hazilinganishwi na hizi za hawa watoto. Ya, anatupigia video kama sijui director wake alikuwa hajamlipa pesa kuenea, kushindwa kuelewa.
Au ndo kitu ambacho kilisababisha labda wewe ukamwahirisha?
Hapana, hata mimi angefanya na mimi ni lazima ningemdirect mimi. Najua bwana teki zangu nitazidirect mwenyewe. Yaani yeye ni kushuti tu. Hii teki napanga hivi, napanga hivi, lakini wao wanafanya kazi hawajui kudirect kazi zao.
Na tumeona mmewazika watu mle kwenye nyimbo.
Serious kabisa tumezika na wengine tukafufua na kupotea nao.
Kwa ndo
Ndio.
Nani kwamba wewe ndo umemzika Matembo.
Afu Matembo nikamfunga kamba nikapotea naye nikamwacha kabisa mapangoni huko hatoki.
Hatoki tena. Kwa hiyo mshikaji hatofurukuta.
Yaani hatoki. Yaani mwaka wake umeisha basi, hana bahati.
Lakini nyie kwa watu wanasema kwamba kuna namna fulani mnatuchezea, mkikutana huko chini chini mnakuwa fresh.
Hapana, ni uongo.
Ni uongo. Wewe na ule mshikaji kabisa iko hivyo.
Ni uongo. Maana kwenye location yangu ambayo na shoot video alifika. Na alikuja na akataka haribu ile tamasha kule, na wakati ilikuwa ni teki ya kumzika mtu pale, anataka aje mpaka pale kwenye shemo.
Alifika?
Kulitaka kutokea mtafaruko fulani, lakini kuna baadhi ya vijana walijitokeza wakaona no, hatuwezi tukataka kazi yako iharibike. Wakasimama pale na ndo walimzuia, kazi ikaenda.
Hapo kuna namna fulani kama alitaka kuja kuroga.
Ya, yani kama vile kufanya mambo kama kuloga vile. Sasa akakuta nayo ochi pale zipo.
Alikutana na kozi zipo, ochi.
Ochi.
Zilikuwa zimepanda.
Zinapanda.
Au sio?
Yeah.
Tukirudi kwa Panya Boy, wewe nini ambacho maybe unaona kinakuja kuwa kigumu kwako?
Kigumu yani
Kama kwenye nyimbo hizi, nyimbo ambazo mmetoa.
Mimi naona mna kigumu kabisa kwa sababu na mtu mwenyewe kwanza anatania anaweza hivyo vitu sana. Ya, Nyambe anaweza sana.
Mtarogwa nyie?
Hamna, si tuna Hapana, si wenyewe tuna ochi hivyo.
Mnachezea familia mbaya si? Au sio?
Yeah.
Wenyewe mmeroga.
Yeah, aike ochi piti, aike ochi.
Uko fresh. Wajipange fresh.
Yeah.
Jamani Wiz Gang. Angekuwa ni mimi hapo sijui ingekuwa vipi. Oya, tukutane hiyo kesho, uende kule YouTube download kazi, isambaze mitaani kote watu waweze kupata kitu. Niko na Nyambe, niko na Panya Boy, na of course hii hapa ilikuwa ni kama namna fulani ya kutaka nyimbo yao iende mbali, isikike sana. Hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Naitwa Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Tukutane hiyo kesho bwana, tu enjoy muziki mzuri. Challenge kama zote, si ndio?
Ndio.